Karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo, siku kubwa, siku adhim, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Naona Simba kuelekea michuano ya kimataifa barani Afrika. Ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa pale nchini Libya siku ya leo, wakiwa wageni wa Ahli Tripoli katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamebeba matumaini ya Watanzania siku ya leo. Niko naye Mnandi Junior akitupitisha mbili tatu kuhusiana na mchezo huo. Mnandi bana, mambo vipi?
Bana safi, habari ya majukumu.
Bana, sisi tuko poa kabisa.
Na mimi niko poa na leo nina bashasha kubwa sana. Najua ni weekend karimu, ni siku ambayo inafunga wiki na leo sisi tunataka tufunge kibabe zaidi.
Nafunga wiki kibabe.
Tunataka tufunge wiki kibabe. Unajua kwa nini? Simba ni jeshi la polisi. Ili jeshi ni wale wanaovaa vikofia vyekundu. FFU, fanya fujo uone. Yani ndio tunataka kwenda kuwaonyesha wa Libya kwamba sisi ndo fanya fujo uone. Tumeenda na vifaru. Tumeenda na vifaru vinane. Tunataka tukafanye mauaji makubwa. Vifaru vinane. Yaani leo tunasubiri muda tu. Saizi utatarada unakaribia. Ukikaribia tu saizi utaona. Yaani wenyewe mpaka sasa wanaona mchecheto. Kwao hali ya hewa yao inakuwa na ubaridi baridi na nini, lakini unahisi joto kubwa sana. Yaani ni nyuzi joto karibia 60. Na kati kwao kuna nyuzi joto 25 30, lakini imepanda mpaka 60 mpaka sasa hivi. Sasa sijajua muda ukifika wa game itakuwa nyuzi joto ngapi.
Bana, hivi vifaru nane ni vya namna gani?
Vifaru ni hatari. Ndio maana niwaambia wale wanaovaa vikofia vyekundu. Maana tuna jeshi la anga, sawa? Tuna jeshi la majini, alafu tuna jeshi la ardhini. Alafu hili jeshi la ardhini lenyewe lipo kule kwenye mbuga zetu kule. Unajua wale wanaolinda mbuga kule ni makatili sana. Yaani ukijikanyaga kupita maeneo yale ujue umeondoka nao. Yaani umeondoka nao, yaani lazima wakule nyoya, hawakuachi. Sasa leo tuna kazi kubwa ya kuwaondoa hawa wa Libya mapema sana. Ndio maana kwamba mpaka sasa hivi wana joto kali sana. Yaani wanaona hii mechi ikiwezekana iahirishwe au si tupewe tu nafasi ya kusonga mbele. Ikiwezekana isichezwe kwa hali ambayo wameiona hapa. Maana tuliwavamia hapa. Tuliwavamia tu muda ule wakati wanaona mazoezi yetu, wakasema watu ni hatari sana. Hawafai hata kucheza nao. Wenyewe wakawa wanatamba tuna mabululu, tuna nini, lakini ule mabululu wanamuona anatambaa tu na nyasi. Yaani hawezi hata kukimbia. Sasa huyu ndo wanamtegemea. Kuna nini tena? Alafu ukiangalia vifaru vyetu vinavyokimbia pale. Yaani dakika moja mtu anatembea kwa sekunde moja. Yaani ile sehemu ya kutembea dakika moja anatembea kwa sekunde moja. Sasa si hatari blaza hiyo. Kwa hiyo leo kuna balaa, vifaru vinane viko Libya. Vipo kwa kazi maalum. Yaani tunaenda kuteketeza lile jeshi lao la Libya. Tunachukua mafuta, tunateka, yote yanarudi Tanzania. Tuandae madereva wa kutosha. Sababu matenki yapo pale pale. Hatupati gharama ya kuchukua malori kutoka huku. Gharama ya nini? Malori pale pale. Kwa hiyo maana yake tunaandaa madereva wa kutosha. Na inawezekana wao wenyewe madereva wao wakatuendeshea malori yao kutuletea Tanzania.
Yaani leo mnafunga na wawaendeshe.
Na watatuendesha malori yale ya mafuta pia wanatuletea, tunakutana naye hapa Tanzania. Tunayapokea. Kwa hiyo ziki ya mafuta, huu utawala wa Mama Samia kwisha. Yaani ile ziki ya mafuta mara leo amepanda, kesho ameshuka, yamepanda, kwisha, hakuna kushuka tena.
Mnandi wa Libya sio wanyonge.
Wa Libya wanyonge kwetu sisi. Yaani watakuwa sio wanyonge kwa watu wengine.
Wana grupu la wachezaji takriban 40.
Wachezaji hata wangekuwa milioni 10, sisi tuwe watu 11 tu, tusifanye hata mabadiliko, wanaondoka. Hivi unamjua FFU wewe? FFU akija hata wawili tu hapa, wote hapa mnakimbia hata mkiwa 1000. Sasa tumepeleka vifaru vinane, unategemea kila kifaru kimoja kinakaa wanajeshi wangapi mle? Kila kifaru kimoja kuna wanajeshi 1000. Piga hesabu vinane vile 8000. Sasa 8000 wao watabaki pale. Ndio maana nimekuambia tunateka visima vao vya mafuta leo. Vinarudi Tanzania. Yaani ziki ya mafuta Tanzania hakuna. Lami tutakuwa tunaipata bure, sababu lami inatoka pale pale, oili pale pale. Kwa hiyo petroli, lami, oili, diesel yote Tanzania. Barabara zetu zote za vumbi, bado tuna sehemu nyingine bado kuna barabara za vumbi, hatupate shida. Zote zitapigwa lami. Zote zitapigwa lami kutoka pale. Hatupati shida tena.
Bana, Mnandi Leonel Ateba msimu uliopita akiwa na USM Alger alifika nusu fainali ya kombe hili hili ambalo mnakwenda kushiriki. Lakini Augustine Okejepha yeye akiwa na Rivers United alifika robo fainali. Na wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Simba wameshiriki michuano hii ya kombe la shirikisho. Tukimzungumzia Mtanzania Abdulrazak Hamza amecheza takriban mechi 6 akiwa na SuperSport ya pale nchini South Africa. Wanakwenda kuongeza kitu gani kwenye mchezo huu wa leo?
Huu mchezo wa leo mimi ndio maana nimeamua kutumia neno lile la vifaru. Manake leo wataenda kuongeza kitu kikubwa. Yaani Simba sisi hatujachukua. Msikilize vizuri, Simba hatujachukua wala hatujaomba. Simba tumeenda kununua. Umeelewa sehemu yangu mitatu hiyo? Kuna kuchukua, kuna kuomba, Alafu kuna kununua. Simba tumekwenda kununua.
Tofauti ya hii misemo inapatikana vipi au ina maana gani?
Yaani kuchukua ni kitu ambaye hakina thamani. Sawa, kimemwagwa kule kwenye mashimo ya takataka. Kile utachukua hata mwenyewe, hata ukimuona hana hata habari na wewe. Kile umechukua. Alafu kuna kuomba. Wenyewe wako nayo lakini hapewi nafasi ya kutumika. Yaani kama ni kiatu ni kile cha bafuni. Yaani kile kinajulikana muda wa kuoga asubuhi na jioni kuoga unataka kulala. Yaani ndio muda wake. Kutoka hapo kiatu chenye thamani kinavaliwa, kinapigwa kiwi mjini. Lakini kile kwa ajili ya kazi zake mbili tu, kinapupulika asubuhi kwenda kuoga na usiku pia unaoga, unarudi nyumbani kupumzika. Yaani kile hakina thamani. Mwenye thamani ni kile unachokivaa kuelekea mjini. Kwa kile ndio kinaitwa cha nini? Cha kuomba. Yaani unapewa, nenda kikakusaidia. Mimi ninavyo vingi vya bafuni hapa, nimenunua na vingine. Hivyo chukua ukaogee. Wewe unabeba, da, asante sana, umenifariji sana. Nadhani utakuwa umenielewa. Sisi tumenunua vitu ghali. Sawa, sisi tumenunua madini ya Tanzanite. Yaani sasa ukizungumzia Simba umezungumzia Tanzanite. Dunia nzima dini hilo liko Tanzania tu. Jiulize, dunia nzima, sio Afrika, dunia nzima. Hivi jiulize, dunia yote yana mabara mangapi? Lakini dini la Tanzanite liko wapi? Tanzania tu. Jiulize, sisi tuna thamani ya kiasi gani? Alafu hilo dini linathamanishwa na Simba Sports Club kupitia wale wachezaji tumewanunua. Eh bwana, ndio maana sasa nyota yetu inang'aa. Yaani hata ukiweka kwenye kiza cha aina gani inaonekana. Kwenye jua tu nyota inaonekana, wakati mchana nyota haionekani. Lakini Simba tu nyota tu unaona inaonekana mchana, ukiangalia unaiona ile. Hiyo ni nyota ya hatari, hii inaitwa nyota ya jaa. Nyota ambayo inawaka muda wowote, haina mchana, haina asubuhi, haina jioni, haina usiku, muda wote inang'aa. Na ndio maana saizi ndugu zetu wanahangaika, kila wakiruka mti huu hautoshi, wanaruka mti huu hautoshi, muda wao umeisha wa kutambatamba hapa, muda wao umeisha. Huu ni muda wao umeisha. Masuala ya kulelewa lelewa, kulelewa kuwekwa mikononi, mara umewekwa mgongoni, muda umeisha, washachana mbeleko, wajitahidi kwa uwezo wao wapambane. Saizi habari ya kulia kwenda kwa mama hakuna. Si wote tulizaliwa na mama na baba. Lakini sisi hatujai kulia katika miaka yote tuliokuwa tuna struggle hapa. Sawa eh? Lakini wao unaona wanapiga piga kelele. Wamekaa miaka mitatu hapa. Simba wamekosa ubingwa tena miaka mitatu. Umesikia wanapiga kelele? Mara bodi ya ligi, mara TFF, mara wapi? Umesikia? Lakini sisi baada ya kucheza mechi mbili za ligi tu, kukusanya zile tuzo nne, maana za mechi mbili, mchezaji bora wa mwezi, kocha bora wa mwezi, kelele zimeibuka. Moto unawaka kila kona ya nchi. Sasa hiyo kuonyesha kwamba hatua ya kushindwa imeshawafikia. Wanaweza wakapoteza vitu vingi kwenye ramani ya soka. Bora wakae mbali na sisi, wapambane na wale ambao wanaonekana wapo kwenye level yao, kama hao wanaenda kucheza nao. Au CDE ya Ethiopia wa benki, au bado wachanga sana kwenye mashindano. Au ndio level yao. Wale waliocheza nao Burundi ndio level yao. Sawa eh? Wale wa mwaka jana waliokutana nao, wale ndio level yao. Sio sisi. Sisi ni level ya watu wakubwa. Jiulize Algeria, taifa kubwa la Waarabu, halina timu ambayo imetuzidi sisi kwenye renki Afrika. Algeria, wewe nani? South Africa ni timu moja tu iliyotuzidi sisi. Mamelodi Sundowns. Zilizobaki zote ambao wameenda kuchukua kikombe chao cheusi pia imeshindwa kutuzidi. Wewe unaweza kutamba na sisi? Eti brother, unaweza kutamba na sisi? Kwa hiyo sisi sio level yao, wakae kushoto. Waangalie sisi tunavyowafanya hawa wa Libya. Tunawafanya nini? Tulishampiga Oloya kwenye makundi. Maana walikuwa wanapiga piga sana kelele. Tulimpiga Oloya kwenye makundi goli 7-0. Sio moja. 7-0. Hakuna timu yoyote ambayo ilifanya hivi katika msimu ule ulioisha ule wa nyuma. Hakuna alifanya hivi. Na msimu tena ule uliofuata ulioisha tumempiga yule mtoto ambaye akaja kutuzalisha 3-1 nyumbani akatuondoa hapa tukadondokea shirikisho sisi. Sawa? Akaja kwa dharau John Galas kapigwa 6-0. Tena kwenye makundi. Yaani miaka miwili mfululizo Simba ameweka rekodi. Hakuna timu nyingine ambayo imefanya hivyo kwenye makundi katika misimu yote miwili iliyoisha ya kimataifa. Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo usione Simba wanapendelewa kukaa kwenye top 10. Ni timu ambayo inaheshimika barani Afrika. Sawa? Hata viongozi wa CAF wenyewe walianza kujisikia vibaya kuona Simba. Kwa nini Simba? Amecheza shirikisho. Kwa nini Simba singekuwepo Champions League pamoja na National? Hawa ndo tunawategemea. Na ndo timu ya kwanza inaongoza kutengeneza pesa CAF. Kama ulikuwa hujui, nakupa hiyo ya chini ya carpet.
Bana, umegusia swala la timu ambayo inaongoza kuingiza pesa CAF. Miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia mambo haya ni uwepo wa mashabiki. Simba mnajivunia uwepo wa mashabiki wenu hasa katika uwanja wa nyumbani. Leo mko ugenini. Ahli Tripoli nao si wanyonge, mashabiki wao nao ni kama vile ubaya ubwela. Leo haiwezi kuwa ngumu kwa upande wenu, hasa kwa wachezaji kukutana na halaiki ya mashabiki kwa namna ile.
Yaani sisi tushazoea kucheza hata chini ya chungu cha moto. Sawa? Waarabu walishawahi kujaa pale kwao, lakini tukawaondoa mwaka 2003. Wamejaa pale uwanjani pale Cairo, lakini tumewaondoa pale pale. Sasa leo unatuambia nini hao wa Libya? Wao Waarabu au Waarabu copy tu. Waarabu original ni wale wa pale Cairo Misri.
Kule Tunisia, au ndio Waarabu wa Junior, au Morocco, au utazungumzia Waarabu. Lakini ukizungumzia Libya, au ni Waarabu kama Waarabu wetu hawa hapa kwa kina El Hilal hapa Sudani hapa. Au wanafanana fanana, sema kwa sababu weupe tu. Wanafanana fanana tu. Ni Waarabu wa kawaida. Hawana vitu ambavyo vya kutusumbua sisi. Sisi tushazoea kucheza sehemu ngumu. Ndio maana tumekwambia ubaya ubwela, ubaya huu unaingia kila kona. Yaani hata wewe ndani kwako ukikaa vibaya, vitu vyako vyote tunaondoka navyo. Alafu unabaki unashangaa, unamfuata nani?
Nimejua ndo maana kesi zimekuwa nyingi, mnaondoka na vitu vya watu.
Yaani tunaondoka navyo sio kwa ajili ya kuviteka kwa kuviiba, tunaondoka navyo kwa uweledi wetu wa kufanya kazi. Yaani mwenyewe tu unasema kabisa chukueni nendeni navyo. Yaani hata mwenyewe kusema niachieni, hakuna, tunaondoka navyo kwa uweledi wetu. Yaani tunafanya kazi kila mmoja nafsi yake ina fly. Sio tunaondoka navyo kama mabwagabwaga kwamba tunaiba. Sasa hatujazoea kuiba. Hatuna kesi yote FIFA mpaka sasa. Tumeacha wachezaji zaidi ya 300 ndani ya miaka mitatu. Wanakuja wanaondoka. Wewe mchezaji wanasajiliwa dirisha kubwa, dirisha dogo wanaondoka. Wanaosajiliwa dirisha dogo msimu unaokuja wanaondoka. Wewe unategemea hapo Simba ameacha wachezaji wangapi? Ulisikia kuna mchezaji kadai kaenda FIFA? Tumemwacha mpaka sawa dogo, kaja dirisha dogo kama jina lake na kaondoka. Kapewa shilingi ngapi? Milioni 600 blaza. Kaja Jobe hapa.
Umemsahau Jobe?
Kaja Jobe, ndio maana kuja huko, siwezi kusahau hapa kuna data zimetulia. Sawa? Hichi ni kisima cha madata yametulia. Ndio maana wanaruka ruka, sisi tunawaangalia tu. Jobe amekuja hapa, kuna kiongozi wetu mkubwa tu alitangaza kwamba huyu mkataba wake mgumu, hawezi kuondoka Tanzania na hawezi kuondoka Simba. Jobe yupo Simba.
Hayupo.
Kiongozi mkubwa tu alitangaza kwamba huu mkataba wake tulioingia naye ni mgumu, hauvunjiki, lakini sisi tukaenda tukaupiga shoti. Muda huo ukagawanyika. Hakuna mkuta mgumu mbele wa moto wa gesi, ukigusa tu wenyewe unamwagika tu. Kwa hiyo hiyo ndio Simba Sports Club. Ndio maana nakwambia Simba thamani yake sawa sawa na madini ya Tanzanite kuzungumzia Simba. Au wengine wote warukaruka tu, waruke ruke na wenzao huko. Sisi tuko kwenye level nyingine saizi, sio level yao hii. Kwa hiyo wasipambane na sisi. Kwa hiyo ni kuahidi tu msimu huu msimu unaoona kombe hili la shirikisho baada ya kuondoa hawa Libya leo. Sawa? Ili kombe la shirikisho lishabandikwa logo za Simba mapema sana na viongozi wa CAF. Wanajua kabisa Zamalek tulimuondoa mwaka 2003 kwenye kombe la klabu bingwa akiwa anaenda kuchukua watu wengine. Sasa tulimuondoa yeye, lakini anaenda kuchukua wengine na tulimtoa kwenye ramani ya soka kabisa. Kaanza kurudi hivi karibuni. Na muahidi kaingia tena choo cha watoto wachanga. Bora kigoo cha kike kaingia choo cha watoto wachanga. Nadhani unakijua kile. Choo cha mtoto mchanga nadhani unakijua eh?
Sikijui.
Ukijua choo cha mtoto mchanga kile kipoti kile unakaa kabisa. Aha, yani kama ni mlemavu wa miguu ndo sawa choo cha mtoto mchanga. Ndio walichoingia msimu huu Zamalek. Na sisi hatutaki kukutana nao kwenye makundi. Na waomba CAF, kaeni makini kwenye draw. Sababu najua kwenye makundi sio story kwangu mpaka sasa. Mimi nishaingia makundi sasa hizi. Naenda nakamilisha ratiba, naenda kuchukua mafuta yangu narudi hapa nakamilisha ratiba. Kwenye draw sitaki kuniweka naye kwenye draw. Nikimuondoa kwenye draw anaweza akakimbia kimbia akapata maneno ya kuongea. Nataka nimuondoe kwenye finali, nivae medali. Sawa, na yeye avae medali ya mshindi wa pili. Sawa, mimi nivae medali ya part 1, yeye avae medali ya part 2. Ndio nataka hivyo msimu huu. Ndio malengo yangu. Kwa sababu mwaka tuliwatoa hatukuvaa medali, sasa tuliondoka kwenye hatua ya kawaida. Hatukuwatoa kwenye eneo kubwa. Tungewatoa kwenye hatua ya mwisho maana tungevaa medali afu angevaa kope yetu. Sasa nataka mwaka avae kope ya Simba Sports.
Bana, unataka mwaka huu wavae kopi ya Simba kwa uchache sana. Nataka uotie neno kwa mashabiki wa Simba. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufunga, kuna sare ama suluhu, kuna kufungwa. Si ndio hivyo, matokeo matatu. Endapo matokeo hayatakuwa rafiki kwa Simba, unaambia nini wana Simba wenzako? Tunaiombea mema, lakini Mungu naye ana mipango yake. Unaambia nini wana Simba wenzako endapo leo matokeo hayatakuwa mazuri kwa upande wenu?
Mwenyezi Mungu yeye ndio kila kitu. Yeye ndio anatufanya sisi tuwepo hapa chini ya jua. Yaani unapoamka, unapoona umepata pumzi, hata kama kuna sehemu inauma, jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ungekosa pumzi, unaweza kusema kwamba hapa kidole kinauma, wakati wewe mwenyewe tayari hujui kama uko eneo gani. Kwa hiyo kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza. Lakini waahidi wana Simba siku ya leo wawe na imani, wawe na furaha, wawe na bashasha, wajue kwamba Simba ameenda kuchukua kitu muhimu kule kuleta Tanzania. Hakwenda kutembea kama wenzetu walipewaga ndege yetu ya thamani kubwa hapa, sawa, Dreamliner, lakini walienda kutembea na kurudi na mikufu na kumpelekea mama pale Ikulu kuharibu mafuta kabisa ya ndege. Lakini sisi hatujapewa ndege kwa hatua hii, lakini tunaahidi tunaenda kuleta vitu muhimu kuvileta kwenye taifa letu na kuendelea kulisaidia taifa letu, kwa sababu tulianza toka miaka hiyo kusaidia taifa hili, hatujaishia hapo na tunaendeleza tulipoishia. Kwa hiyo naomba mashabiki muwe na imani. Tunajua mpira matokeo matatu, sawa eh? Mpira ni matokeo matatu, lakini kwenye hatua hii katika hizi mechi mbili, home and away, matokeo yake ni mawili tu. Atakiwa mtu avuke aende hatua inayofuata, hakuna point hapa. Wanachoangaliwa ushindi ulioshinda magoli mangapi, ndio kinachoangaliwa hapa. Hayo ndio atakufanya wewe uende hatua inayofuata. Unaweza ukanifunga kwako goli moja, ukaja kwangu mimi nikakufunga goli 5 nikakuondoa, au nikakufunga goli 2 nikakuondoa, au ukanifunga kwako 2-1, mimi nikaja nyumbani nikakupiga goli moja bila tu nikakuondoa kwa sababu nimepata goli kwako. Kwa hiyo kuna advantage za hivyo. Kwa hiyo ni waahidi wana Simba wawe na imani. Tayari tunaelekea hatua ya makundi. Na maana nimewaomba CAF watuandalie Mtu muhimu huyu kwenye fainali. Hatua nyingine watu andalie hata bwaga bwaga waweke kama ikiwezekana, watoe kule watudondoshee huku. Tuwe nao hawa, tumalizane nao.
Bwana, nawaomba Kafu watuandalie hatua yetu ya makundi. Si maneno yangu, ni maneno yake Mnandi JR hapa akizungumza kuhusiana na mchezo wa leo ambapo wekundu wa Msimbazi Simba majira saa 2 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki watakuwa pale Tripoli Stadium kupepetana na Ahli Tripoli katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni jambo la kusubiri kuona kwamba Simba Sports Club watakwenda kuipeperusha vyema bendera Tanzania siku ya leo kwa kuwatoa kimasomaso wana Simba na Watanzania kwa ushindi ama sare ama matokeo hayatokuwa rafiki kwa upande wao. Lakini kama ambavyo amesema Mnandi, hatua hizi ni nani ambaye atafuzu, haijalishi umepata matokeo gani nyumbani ama ugenini. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shebi Digital. Nitakuwa na wewe kuanzia muda huu mpaka pale mchezo utakapotamatika. Usikae mbali sana na Simba Fans TV, na nikukumbusha tu tunapewa nguvu kubwa sana nao Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Wanapatikana pale mkoani Dodoma ama makao makuu ya nchi, Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.